Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Siku ya leo kumekuwa na stori nyingi sana ambazo zimeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii, lakini stori kubwa sana ambayo siku ya leo tumeweza kuipata na ambayo kiukweli imezua gumzo sana kunako mitandao ya kijamii ni kuhusiana na picha mbalimbali ambazo zimeweza kusambaa katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha Zari the Boss Lady akiwa na mwanaume fulani hivi, ikasemekana kwamba kwa sasa amefunga ndoa na mwanaume huyu, na ni kitu ambacho kimeonekana katika ile video na picha mbalimbali ambazo zimezidi kutrend katika mitandao ya kijamii na kila sehemu. Kama jinsi ambavyo unaona hapo, huyo ni Zari the Boss Lady, lakini pia akiwa na huyo mwanaume, huku ikisemekana kwamba huyo ndo mwanaume wake mpya ambaye Zari the Boss Lady kwa sasa naye. Tunafahamu kwamba kwa sasa Zari the Boss Lady yuko kule Uganda, nyumbani kwao, na huko ndiko ambako inasemekana kwamba ameamua kufunga ndoa huko nyumbani kwao Uganda, na ndio story ambayo imekuwa ikitrend sana kunako mitandao ya kijamii. Mwanaume huyo ni mwanaume wa Zimbabwe, anaitwa Prophet Eddie Benson. Tunafahamu kwamba kwa wale ambao wanafuatiliaji wa mitandao ya kijamii wanamfahamu ni Prophet, nikimaanisha kwamba ni nabii, mtumishi wa Mungu huko Zimbabwe, lakini amekuwa maeneo tofauti tofauti kama huko South Africa na vitu kama hizo. Hiyo ndio story ambayo imekuwa ikitrend sana kunako mitandao ya kijamii na kila mmoja kuanza kuzungumza issue hiyo kwamba je, ni kweli kwamba kwa sasa Zari the Boss Lady na Prophet Eddie Benson wameamua kufunga ndoa au inakuwaje, au ni kitu gani ambacho kinaendelea hapo? Lakini katika kufuatilia tumegundua kwamba jamaa huyu ni prophet, yani nabii, na pia kule Uganda yuko na Zari the Boss Lady. Kuna kitu ambacho kinaendelea, ijapokuwa mpaka sasa bado tunazidi kudhibitisha kwamba ni kweli kitu ambacho kinazungumziwa katika mitandao ya kijamii kwamba kwa sasa Zari the Boss Lady amefunga ndoa na Prophet Eddie Benson, na ni issue ambayo kila mmoja amekuwa akizungumzia katika mitandao ya kijamii. Lakini kitu ambacho kimeshangaza mashabiki wengi wa Zari the Boss Lady ni kwa jinsi ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa akiwachanganya mashabiki zake, kwa sababu tunafahamu kwamba hivi juzi aliwahi kuzungumza kwamba kwa sasa yuko na baba watoto wake ambaye ni mzee mzima Diamond, wako pamoja, na ni kwamba kuna mipango mikubwa sana ambayo inaendelea ya ndoa na vitu kama hizo. Na pia alisema kwamba anatamani sana kuishi na Diamond ili kuweza kulea watoto wao wawili, Tiffah pamoja na Nillan. Na pia anasema kwamba baada ya kumpoteza mume wake wa kwanza ambaye waliwahi kuachana, alikuwa ni baba watoto wake, na kuamua kuwa na mzee mzima Diamond. Alisema kwamba anatamani kwa sasa hivi watoto wake wadogo awalee akiwa ameolewa na mume wake, yani mtoto wake ambaye amezaa naye ambaye ni mzee mzima Diamond. Lakini kwa hiki ambacho kinazidi kuendelea katika mitandao ya kijamii, kila mmoja amekuwa na maoni yake na kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake kwamba ni kipi ambacho kinaendelea kwa Zari the Boss Lady. Mbona hiki ambacho kinaendelea ni tofauti kabisa na jinsi ambavyo alizungumza kipindi cha nyuma, kwa sababu tunafahamu familia ya mzee mzima Diamond ambayo iko Tanzania ilimpa baraka zote Zari the Boss Lady kuhusiana na yeye kuolewa na mzee mzima Diamond. Na pia tulishuhudia Bi Sandra alizungumza kwamba ni kweli anatamani sana kuona kwamba Zari the Boss Lady anaolewa na mzee mzima Diamond na wanaishi kwa pamoja, kwa sababu anasema kwamba ni mwanamke ambaye anajielewa, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo Zari the Boss Lady anavifanya na vinamfurahisha sana Bi Sandra na vitu kama hizo. Bwana, hamna kitu kizuri kama mwanamke kupendwa na familia ya mwanaume, yani kwamba mwanamke akitaka kuolewa katika familia fulani alafu ile familia impende, hicho ni kitu kizuri sana na ni kitu ambacho kila mwanamke huwa anatamani kukutana nacho kwa mwanaume yule ambaye anampenda, yani apendwe na ile familia ya mume wake na vitu kama hizo. Sasa bahati hiyo ameipata Zari the Boss Lady katika familia ya mzee mzima Diamond, kwa sababu ukiangalia Bi Sandra ni moja kati ya watu ambao wanampenda sana Zari the Boss Lady, na amekuwa hajivungi, amekuwa akizungumza na kuweka wazi kwamba ni mwanamke ambaye anampenda sana ile kinomanoma. Lakini pia ukiangalia kwa baba mpya wa mzee mzima Diamond, Uncle Shamte, mara nyingi sana amekuwa akimposti Zari the Boss Lady akasema kwamba amemisi sana tena sana, lakini pia amekuwa akimposti mjukuu wake, hapa namzungumzia Tiffah pamoja na Nillan. Wote hawa amekuwa akiwaposti katika peji yake ya Instagram, ikionyesha kuhamisi na kutamani kuwa nao muda wote, kitu ambacho kinaonyesha kwamba familia ya mzee mzima Diamond inampenda sana Zari tena ile kinomanoma. Sasa nimepitia baadhi ya maoni mengi sana hasa kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii.
Kuhusiana na picha ambayo imekuwa ikitrend sana kuhusiana na Zari the Boss Lady kuolewa na huyo prophet ambaye nimekutajia hapo, ni nabii huyu mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo kama Zari the Boss Lady ni kweli ameolewa na mtumishi huyu, basi kwa upande wake huenda mambo yakawa ni tofauti na akaokoka na kufuata dini ya huyo mtumishi na vitu kama hizo. Na tunafahamu kwamba Zari the Boss Lady kwa muda mrefu sana amekuwa akificha ficha mahusiano yake, licha ya kwamba aliweka wazi kwamba na mtu ambaye ni Diamond ameamua kurudiana naye, lakini kwa sasa kwa hiki ambacho kinaendelea, kwa hizi picha ambazo zinazidi kuendelea katika mitandao ya kijamii, kila mmoja amekuwa akijiuliza maswali mengi sana kwamba ni kipi ambacho kinaendelea hapa. Je, kama Zari the Boss Lady amefunga ndoa na mtumishi huyo, je, ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa? Kwa sababu tunafahamu yeye na mzee mzima Diamond kwa sasa mambo yalikuwa ni mazuri, lakini ghafla tunashuhudia kitu tofauti kabisa katika mitandao ya kijamii. Pia hiki ni kitu ambacho kimekuwa kikishangaza mashabiki wengi, na kila mmoja amekuwa akijiuliza la kwake kwamba ni kitu gani ambacho Zari the Boss Lady anawaficha mashabiki zake katika hili ambalo limekuwa likiendelea katika mitandao ya kijamii. Na shabiki wa kwanza hapa anasema kwamba kitu ambacho kinaniumiza sana kwa Zari the Boss Lady, mara nyingi ni mtu ambaye kusurprise watu, na akikusurprise kama shabiki wakati mwingine kuna vitu ambavyo vinakuumiza. Kwa hiki ambacho kinaendelea katika hizi picha ambazo zinazidi kutrendi, ni kitu ambacho mimi kama shabiki kinaniumiza sana. Huyu ni shabiki ambaye kwa upande wake anasema kwamba anaumizwa sana na surprise za Zari the Boss Lady, kwa sababu mara nyingi anatoa surprise fulani hivi anashangaza watu. Mwisho wa siku watu wanaumia, hasa mashabiki ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakimfuatilia katika mitandao ya kijamii na kila sehemu. Bwana, hii ndo Zedee Media, sehemu pekee ambapo unapata habari na serikali ambazo zinazidi kutrend katika mitandao ya kijamii na kila sehemu. Nakupa ahadi tu kwamba nitafuatilia niweze kufahamu ukweli kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii, hasa kuhusiana na ndoa ambayo inasemekana kwamba Zari amefunga yeye na Prophet Eddie Benson wa huko nchini Zimbabwe. Bwana, katika hilo una maoni gani? Dondosha maoni yako na usisahau kusubscribe channel hii ili kuweza kupata habari na story kali pindi tu ambapo zinawekwa hapa Zedee Media.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.